Jonte akawa kwa pale jela analialia. Hmm? Manze, si mimi manze, ilikuwa tu ni uongo manze, hakuna msana anamsikiza. Hmm? Alinidanganyisha manze, hii walai walai. Oh, hakuna msana anamsikiza. Jonte akachapa miaka ngapi? 13 good years kwa jela. Sasa ikafika saa wakati kaa karibu kutoka, inasemekana kuna jamaa alienda pale akampea udaku, so unajua ile wasa wanapewanga time ya kuvisit wazao nini. So msee akaenda hapa akaambia Jonte, manze Jonte yule demu wako mliachanga mtaa, kuna jamaa anamtembeza. Sasa jamaa bala ajitetea vizuri aseme oh, jamaa akasema nani? Na yule best yako mmoja Kiongozi Portus. Sasa Jonte, unajua Jonte before aende huko mimi ndio alikuwa best yake namba ngapi? Number 1. Kufika kwa Jonte anaambiwa mimi ndio best yake na mimi ndio namkulia bibi. Sasa Jonte akakuwa ako na hasira, ako na hasira ya jela, ako na hasira nini, stress. Unajua kwa jela amepitia mengi. Amekulisha mafi na mabusi, amefanya nini, amefanya hizo vitu tunajuanga si mabuti, manini, everything. So Jonte akili imeruka, sitaki hata ajui mtu. Hmm? Jonte akafika the last day, Jonte akachelewa. So Jonte vile alitoka, Jonte akawa sasa yeye ako zile za anataka kuja kulipisha kisasi. Yeye hataki kujua, amechelewa ndio, lakini hataki kujua. Akifika huko mtaa ni kulipisha kisasi. Sasa Jonte nayo hata before afike nyumbani, Jonte akaona nini? Madena kibeti. Jonte ra akapokonya hiyo kibeti. Mbio mbio, watu wa boda ni nani? Hawachezangi na vitu kaa hizo. Shika shika shika, wakaenda wakashika Jonte. Sasa mimi nikiwa tu zile maasta asta zangu natembea tembea huko pole pole nikijinice, nasikia ua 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 nyonga. Ai! Nyonga nini? Na leo ni Friday, nyonga nini? Sasa mimi kwa hivi naona watu wamesurround hapo, nikashangaa, ai haya. Acha nifike. Unajua remember kwa mind Jonte amekuja kulipiza nini? Kisasi. So anything akumbuki, lakini akiweza kumbuka TV anapita na wewe. Sasa Jonte akawa amepigwa hizi mafura, Jonte akawa amepigwa, ametoroshwa nini like everything, Jonte amechoka. Jonte amechoka ni ile ako almost akufe. Hmm? Jonte anaulizwa, Jonte, hmm? Nani amekutuma? Jonte anakuja kusema ndio nimetoka jela majamaa. Hakuna mtu anamsikiza. Huyu ni mwizi, ua, gonga, bu bu. Sasa mimi kufika hapo nasikia watu mtu nani nini? Kuchungulia hivi nikaona live ni Jonte. Best yangu ile mmoja mnatambua. Mimi nimekuwa nikitambua tumetoka naye hapo Chitoni, tumesaidiana 1 2 3. Ai! Sasa je, once umeona best yako manzi huwezi mruka hivi hivi tu. Sasa nikawa zile za, oh, sasa nini mbaya, nini mbaya? Jonte kuniona hapo na akakumbuka ile story ati nimemkulia bibi. Jonte hakuwa na mind ati nataka kumsaidia. Jonte akaanza kunipoint majamaa. Huyu, huyu. Sasa mimi watu boda akaanza kunishika shika hivi. Nini majamaa, nini majamaa? Nini nini? Si mimi nauliza tu bana Jonte afanya nini na nyinyi mnaanza kunishika? Nini mbaya na nyinyi? Ulikuwa na yeye, ulikuwa na yeye, tulikuwa tunangoja. Boop! Kaona kofi moja kwa uso. Sasa kofi moja kwa uso nikaona stars, nikaanza kuona watu wengine hata sijaiwaona wenye walikufa nini ndio naona. Eh. Punde si punde nikasikia we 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 kwa akili. Hmm? Kumbe ni kweli mapolisi wanaku. Mapolisi kuja, watu wa boda wakatoka mbio. Jonte baada amelala hapo chini. Ndipo nikasema, ai, vile nishapigwa hivi na mapolisi pia wamekuja. Hawatanielewa, hawatani understand. Mimi nikafanya nini? Ndipo nikakula kona. Nikachomoka, nikachomoka, nikachomoka nikaenda kwa vichaka. Sasa nikiwa kwa vichakani nasikia rumors ati Jonte amepatwa hapo chini kama nini, Jonte anaulizwa what has happened. Jonte badala aseme ni watu wa boda ndio wamempiga, Jonte anasema ni mimi ndiye nimempiga, nimeorganize na wao wakurutu tukampiga. So up to now tunaongea, mimi nasikia bado anatafutwa. So nikapa vichakani, wacha nikae kae hapa kwanza in case msikie story ya Jonte inatangazwa mahali. Manze, msiniseme nikapa kwa vichakani, nikapa na beshte yangu na tulia. So for part 3 inakuja, niwaambie vile kutaenda na vile nitapatwa and what they will do to me. Thank you guys for watching. It's coming home.